Nimesikia pia vile askofu ama moderator wetu amesema kuhusu mambo ya Kaisari. Na Biblia inasema ya Kaisari patia nani? Usigombane na Kaisari, ile ya Mungu patia Mungu. Mumesikia vile my deputy amesema, Mheshimiwa Rigathi. Unajua yeye ni mtu ya kusema ukweli. Acha mimi nipunguze kidogo, ni isikuwe too sharp. Kwa sababu amesema vile askofu anasema nipunguze ya upande hiyo na yeye apunguze ya pande hii. Lakini mimi nataka niwaulize wana PCEA, tafadhali, kila presbytery ilipe cess. Ndio huyu moderator apate pesa ya kuendesha kanisa vizuri, si ndio? Ndio apate pesa ya kulipa hawa wafanyikazi wote na tujenge kanisa, kwa sababu kujenga kanisa ndio mapenzi ya Mungu. Hata na pale bado tunahitaji pesa ya evangelism. Kuna watu hawajafikiwa na neno la Mungu. Hata ile matatizo ya banditry tuko naye kule West Pokot na sehemu nyingine Silale, tatizo kubwa is spiritual warfare. We want PCEA to send more missionaries into remote parts of Kenya, kwa sababu matatizo katika sehemu hiyo kati yake ni matatizo ya spiritual warfare, and we need a spiritual army to deal with it. Tunaweza kufanya ile tunaweza kufanya kama serikali na silaha na askari, lakini vita ya kiroho inatakikana jeshi la kiroho kwenda kupigana.
You know, if you are a parish minister and the headquarters withdraw the parish minister because of non-payment of cess, and you are posted there, the first thing you do before you can begin any development in that parish is to figure out how to pay the cess. That is, I want to give you a very real example. That is the situation the president found in this country. Lazima angepigana na cess kwanza, ndio aanze kupanga kujenga vestry, si ndio? How he shall put tiles in the church and how we even pay the parish minister. Lazima kwanza tulipe cess kabla ya kulipa mshahara ya parish minister. So moderator, with due respect, I've heard you ask the president to waive some of the taxes, scrap some. Hata wewe hii cess angalia. Let me take this opportunity to ask the parish ministers who are here and the elders as they go back home to join the president and the government in the war against drugs and substance abuse. The president, in his wisdom and being a devout Christian, has given very clear instructions to the rest of us who work under him that he cannot agree when he is president our children to be killed by poison disguised as alcohol. That war is on from our end, but we cannot win it alone. We want the support of our PCEA church. We want you to help to mentor our young people and to counsel them as well, and where you can, to join government in creating rehabilitation centers so that we can save our dying population. Your Excellency, these ministers will tell you, there is no home that is not affected. Even their own homes are affected. True or false? These parish ministers have buried many people. There is no home where PCEA churches are that you don't have a fresh grave of our young people. And therefore, I request you, please join the president and I and the rest of us in this war. Give it impetus.
Talk about it, support us, and also help us in oversight. Where you find our officers are not doing the right thing, through the parish ministers, we are there. Let us get that information. And Your Excellency, it is a real crisis, and all these people know. The Reverend Leah Ndegwa came to my home to bury my brother, Dr. Wachira, who died because of alcohol. The Reverend Jesse came to bury my other brother because of alcohol. And it's a story everywhere. So as we fight this war, it's not politics. It's a war for our next generation. And we want to ask our church, the PCEA church, to lead from the front. Will you help us? Will you help us? So, Rais, ndio nikualike, hii ni kanisa lako.
When you pray, please, mshukuru Mungu kwa kutupatia mvua. Tuliomba mwaka uliopita Mungu atupatie mvua, tumepata mvua, tumeweka mpango kubwa ya kuzalisha chakula and we are seeing God's favor. Unga hiyo ilikuwa 200 plus, leo iko 100 plus hapa chini, na tunazidi. Mwaka huu tumeweka mpango mzuri hiyo ya mbolea. Mnajua shetani hakosi, akiona mahali kuna maneno anaenda anajaribu kukoroga pale, na ndio hiyo ya maneno ya mbolea iko sawa, lakini pale kidogo tulipata matatizo almost 5, 6, 7% iko na matatizo, tutarekebisha, na wale wamehusika watapata cha mtema kuni. That we will do. Tuhakikishe ya kwamba everybody understands that it is a moment for us to eliminate the shame of hunger in our nation by making sure that we produce enough food. Mi nawaomba kama Wakristo, kama Wakenya, kama wakulima, tusaidiane katika harakati hiyo.